Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ametembea mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, kuwaeleza wananchi kazi kubwa iliyofanywa na mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Comrade Kennedy ametembelea maeneo ya kata ya Kikatiti, kata ya Maji ya Chai, kata ya Usa River, mtaa wa Ngarasero, Makumira pamoja na Tengeru, ambapo pia wananchi wamempongeza Rais Dr. Samia kwa kuleta maendeleo katika nyanja mbalimbali kama vile elimu, barabara, maji, utalii pamoja na umeme.
Kwanza niwapongeze kwa kudumisha upendo na amani ndani ya wilaya yetu. Wilaya imetulia, si ndio jamani? Hatuna vurugu, hatuna nini. Lakini bahati nzuri pia mnataa hapa, ndio maana mnakuwa mpaka saa 4 saa 5 usiku. Hii kazi yote ni ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Zamani hapa pakuwa na rami, si ndio jamani? Kulikuwa hakuna barabara, kulikuwa hakuna taa. Sasa hivi kijiwe hiki kinafanya kazi masaa yote. Lakini la pili, zamani kwa ukifanya hivi watu wameshakukamata, si ndio? Wamechukua vitu vyako, wamechukua birika, wameondoka nayo. Wanasema wanasafisha nini barabara. Mama Samia akasema hivi, hawa ni wananchi wangu, wakae barabarani wafanye biashara, mradi tu hawavunji nini sheria. Ndio maana tuko hapa. Sidhani kama kuna watu wanawasumbua hapa, wanafanya biashara bila shida yote, na bado mna kituo cha polisi hapo karibu, ulinzi wa kutosha, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Lakini pia tunaamini watu wote hapa tuna watu wazima, tuna watoto, si ndio bwana? Kata ya Usa River kila kitongoji sasa kina shule. Ukienda hapo mbele kuna shule ya sekondari inaitwa Muungano, wote mnaifahamu, si ndio? Ukienda Manyata kuna shule ya sekondari inaitwa Manyata, si ndio? Ukienda Ulaki kuna shule ya sekondari inaitwa nini? Ulaki. Ukienda Lakitatu kuna shule ya sekondari inaitwa nini? Lakitatu. Kwa hiyo kata ya Usa River ina shule za sekondari za serikali ngapi? 4. Na Chemchemu kuna shule hiyo kata ya Usa River. Lakini Mama Samia akasema hapana, hao watu walikuwa wanalipa ada. Akaamua serikali kuwalipia ada wazazi. Ile ada si kwamba watoto wanasoma bure, hapana. Watoto wanalipiwa ada na serikali. Na ndio maana kila mwaka na kila mwisho wa mwaka pesa inakuja halmashauri ilipe wafanyakazi kama mishahara kama nini kama kawaida. Lakini kwa sababu yote hii Mama Samia amefanya hivyo ili kupunguza ukali wa nini wa maisha. Vyuo vya kati hapo ameangalia ni jinsi gani ya kuweza kuwarahisishia wananchi. Nakumbuka mwanzo, kama mnakumbuka vizuri, ukipeleka chuo cha ufundi unajilipia mwenyewe, si ndio? Lakini kaweka mkopo kuwasaidia wazazi, ule mkopo hauna riba. Kazi kubwa imefanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini bila kuieleza kwenu mtajuaje? Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kikaweka mtu anaitwa katibu mwenezi wa CCM wa wilaya, ndio kazi yake hiyo, kuwapita na kuongea na wananchi kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa kwenye sekta ya elimu tuko vizuri. Lakini mnakumbuka miaka mitatu iliyopita kituo chetu cha afya kilikuwa vile cha Liganga. Sasa hivi kimetanuliwa vizuri, kina huduma nzuri. Ndugu zangu, mko hapo kwenye swala la utalii. 2020 tulikuwa tunalia utalii Tanzania umefanya nini? Arusha umefanya nini? Umelala. Kwa hiyo nikaona ndugu zangu, haya bila kuja kuwaeleza hamwezi kuyaelewa, lazima nije niwaeleze. Hii barabara imetengenezwa, miundombinu. Zamani mnakumbuka ile daraja la pale halikuwa safi, lakini sasa hivi unaona hii barabara iko sawa. Ametengeneza hii barabara mikarabati ya kwenda Magadirisho, katengeneza barabara kutoka Liganga kwenda mpaka kule Mshupu kule, katengeneza barabara ile Manyata ile inaanzia Makumira pale mpaka Manyata. Sasa hivi tunaingia kilomita kama mbili mbili kwenye hizi barabara zilizopo ndani ya Usa River, tunao kwenye kiwango cha lami. Sasa hivi sisi tufanye kazi, tuwe na umoja, tushirikiane, tumwombee Daktari Mama Samia Suluhu Hassan maisha marefu, si ndio jamani? Atuongoze.
Mimi naitwa Bakari.
Bakari, mzee, umekaa Usa River kwa muda gani hapa?
Dawa na miaka karibu 30 au 40.
Hongera sana. Wewe ni kama babangu kwa haraka nikuangalia. Hebu niambie, ni kazi gani ambazo Mama Samia Suluhu Hassan amezifanya?
Ni nyingi, siwezi kuzungumza, ni nyingi sana.
Hebu eleza mawili matatu tu. Wananchi wanataka kujua Mama Samia Suluhu Hassan amefanya nini Usa River?
Maana hata nikieleza ni sawa tu, maana ni mingi mno.
Eleza hata mawili basi, mawili wananchi wanataka kujua.
Barabara, sawa, barabara
Barabara.
tumeletea umeme wa barabarani.
Safi kabisa. Unaweza kuzungumzia nini kwenye swala la utalii ndani ya wilaya yetu ya Meru na specific katika wilaya katika kata ya Usa River?
Kiukweli mambo ni mazuri, mama amefanya mengi, tunamshukuru na pia tunamwombea aendelee vizuri. Tunashukuru kuna miradi inaendelea haijakwama, tunampongeza kwa hilo.
Nashukuru sana.
Mungu amtie nguvu.
Sidhani kama toka hiki kijiwe kimeanzishwa kuna mtu aliwahi kuja kuzungumza hivi. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza na naamini kwamba nje ya hapa pia kuna sehemu nyingi zaidi umetembelea na pia unatarajia pia kwenda sehemu zingine, lakini ni vyema ikawa ni jambo endelevu.
Mimi naitwa Nicholas Sawa, ni katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru. Kule Arusha DC kichama tunaita wilaya ya Arumeru.
Sawa sawa.
Huku ni Meru. Nimefurahi kuwa hapa, nimefurahi kuwaona. Kama mnavyofahamu, uhuru wa nchi umeshapatikana, tunaongea lugha moja. Kazi hiyo imefanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna mambo hayafutiki kwenye historia ya nchi hii. Huwezi ukasema Tanzania usitaje CCM. Huwezi ukataja amani ya Afrika usitaje Tanzania. Na amani hiyo ni CCM.
Ndio.
Mimi kwa kweli nimefarijika kuona ndugu yangu mwenezi hapa yuko kijiweni na watu. Viongozi wa CCM ndo kama hawa. Wanawakuta watu, wanawafuata watu, kuwasikiliza kero zao. Sio kwamba watu wanawafuata ofisini. Mwenezi, nikupongeze sana.
Nakushukuru sana kiongozi.
Na kuona mitandaoni sana, sauti ya mwenezi inapita kila mahali.
Majina yangu bwana, mimi naitwa Elisante Erasto Kitomari. Mimi namkubali, mimi ni mpinzani.
Sawa.
Lakini namkubali Mama Samia kwa 10,000%. Kwa 100%. Tuko huru, mambo yanaenda freshi nini, wapinzani wanapita kelele, yani mambo yako shwari. Hakuna kujificha, Yani demokrasia.
Demokrasia.
Hakuna kujificha ficha, sio nanyongwa, sio nauawa. Mambo shwari.
Zamani ilikuwa hamna kitu kama
Biashara zetu zimerudi kawaida.
Zamani ilikuwa hakuna kitu kama hicho, sio?
Miaka nyuma hapa Kama miaka 5 hivi.
Miaka nyuma ilikuwa shida.
Ilikuwa tuonekani mjini.
Lakini sasa hivi Mko mjini.
tuko mjini. Na tunarudi, tunaomba Mungu tutarudia ile hali yetu.
Asante sana.
Kabisa.
Bwana Mr. Kitomari bwana. Karibu sana nyumbani bwana. Nyumbani kumenoga. Sio? Karibu sana. Asante sana.
Kwa jina mimi naitwa Paulo Kitomari. Ni kada wa CCM.
Sawa. Pale Madila sasa hivi
pale Madila tuna viwanja tumegaiwa na serikali ya CCM.
Sawa.
Tuna sekondari tayari imeshajengwa pale. Na kuna tetesi tunapata hapo na zahanati.
Sasa
Sasa kama vitu kama hivyo ni vitu vimechukua muda mrefu, tukiwa tunaidiwa tunapata hatupati. Lakini matokeo yake tumekuja kupata vitu kama hivyo. Tunasema mama ameupiga mwingi kwa hapo. Kata hiyo ya Selasinisi na sekondari tatu sasa hivi.
Kwa kata ya Selasinisi na sekondari tatu.
Tatu.
Za serikali. Kwa watoto sasa hivi hawasafiri umbali mkubwa pale.
Yaani pale watoto ni mara moja tu wamefika shuleni. Kitu kinachotakiwa tu sasa hivi kipatikane kivuko pale Sadeki, watoto wavuke waende shuleni. Maana pale maeneo yale kuna ajali nyingi sana.
Hilo tutalitolea ufafanuzi.
Naitwa James Masao, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Keri, ni mjumbe wa kamati ya usikilizaji ya wilaya wazazi. Kwa kweli kwanza tunashukuru kwa sababu unatoka kukutana na watu na una sehemu mbalimbali unashirikiana na watu misiba kwenye nini. Mambo sio mabaya. Tunashukuru kwanza kwa kuja ni wakati mzuri. Mgao wa umeme leo nafikiri tunatoka kwenye historia ya mgao wa umeme kwanza. Kwa hiyo yale maneno maneno yaliokuwepo ya umeme hamna, nchi giza nini, kwa hiyo mama anapiga kazi. Sehemu kubwa ya vijana wa hapa sasa hivi ni watu ambao kwanza wanapenda chama. Hapa penyewe ni shina la wakereketo namba 2.
Mimi kwa jina langu naitwa Brighton.
Safi.
Brighton Sumari.
Safi.
Sawa, mimi kwa upande wangu kwa ishu kubwa nikizungumzia Mama Samia.
Ndio. Ndio.
Namzungumzia mama yule kwanza ni mama yetu.
Sawa.
Mwenye nidhamu.
Sawa.
Cha kwanza kikubwa alichoweza kutufanikisha ni swala zima la miundombinu na yani utaratibu mzima wa kiuchumi wa nini, yani ndio tunazungumzia hilo swala.
Sawa kabisa. Hebu niambie Loa imekuwaje? Loa naona watalii wapo wengi. Unaonaje watalii sasa hivi?
Watalii wako wa kutosha, ijapokuwa mimi sihusiki Sana kwenye mambo ya utalii, mzunguko ni ule ule.
Si mzunguko ni ule ule. Sawa kabisa.
Ya, tunaona kweli wageni, gari ziko nyingi. Kiukweli si tunaona kwamba kuna mambo yanaenda ni mengi mazuri.
Na hapa Tengeru naona mna shule moja ya vipaji hapo iko vizuri kabisa.
Patandi.
Patandi, mna vyuo viko karibu na nyinyi. Hebu mnafaidika nini na vyuo kuwa karibu na nyinyi?
Sasa tunanufaika sana kwa watu kuja wengi, na wale ambao wenye nyumba zile tuseme nyumba za kupanga wameweza kupata
Ndio. Wanapangisha. Exactly. Wateja, wamepata wateja, wamepata wateja.
wateja.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani,